Waziri wa Usafiri na Miundo Mbinu Kipchumba Murkomen ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la magenge haramu yanayojipenyeza katika maandamano ya hivi karibuni kote nchini. Akizungumza jijini Nairobi, Waziri Murkomen alisema kuwa baadhi ya waandamanaji wamekuwa wakitumiwa na makundi ya kihalifu ambayo yanatumia maandamano kama kichaka cha kuvuruga amani na kushambulia watu na mali.
Because of political influence, those who are harassing business people, extorting from them, extorting from matatu owners, extorting from small businesses. These criminal gangs are of late seeking cover.
Alisisitiza kuwa maandamano ya amani ni haki ya kikatiba, lakini akatahadharisha kuwa yanapogeuzwa kuwa vurugu basi yanapoteza maana yake. Waziri huyo alitoa wito kwa vijana kuzingatia utulivu na kuepuka kushawishiwa na watu wenye ajenda fiche wanaotaka kuzua vurugu na machafuko kwa manufaa.
Of gangs in the county, different formations of different gangs, is not going just to affect the people of this county. It's going to compromise our national security, and we are going to remain firm. And they have serious cover. Every time they are arrested, either politicians threaten public officers, or they organize demonstrations in the name of protecting them.
Katika hatua ya kukabiliana na hali hiyo, serikali inatarajia kushirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama pamoja na viongozi wa jamii kuhakikisha kuwa wahusika wa ghasia wanachukuliwa hatua za kisheria. Waziri Murkomen pia alitoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano katika kutambua na kuripoti wanachama wa magenge hayo ili kuzuia madhara zaidi.
Particularly the licenses for manufacturers who are using the manufacturing licenses to have other satellite businesses, manufacturing centers, especially in slums, in places like Kikuyu or Kiambu here and Thika.
Katika hatua ya kukabiliana na hali hiyo, serikali inatarajia kushirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama pamoja na viongozi wa jamii kuhakikisha kuwa wahusika wa ghasia wanachukuliwa hatua za kisheria. Waziri Murkomen pia alitoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano katika kutambua na kuripoti wanachama wa magenge hayo ili kuzuia madhara. Waziri Murkomen awataka wananchi kushirikiana kuripoti magenge hatari kwa usalama. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Emmanuel Otieno.